Aziza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, kila kitu katika maisha yetu ya kawaida au maisha ya kiibada tunaongozwa na kawanini, kanuni za kufanikishia jambo hilo la kawaida katika maisha yetu au kufanikishia hilo jambo la kiibada. Hizo kanuni ameziweka Mwenyezi Mungu na ameziweka mtume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wakati tunafanya mambo yetu yoyote yale, yawe ya kiibada au ya kawaida, tutumie kawanini hizo ili hatimaye tufikie malengo. Miongoni mwa kanuni hizo, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu amrin dhi balin la yubda'u bibismillahi fahuwa abtar, kila jambo la maana halikuanzwa au halianzwi kwa bismillahi, hilo maqtu'ul baraka, abtar, halina baraka, halina kheri. Bwana harusi uliyeoa hivi sasa na aliyeoa jana, naelekeza maneno yangu kwenu, kwa kuwa nyinyi vijana na mmewaoa vijana wenzenu, sitaki muwadanganye na wala wao sitaki wawadanganye nyinyi, bali kila mmoja katika nyinyi afanye lile la kumfanyie mwenzake kwa mujibu wa kanuni. Unaweza ukasoma message, kupitia katika hizi simu zetu za mkononi, wabil akhasi hizi simu janja, ukaja ukakuta yamekujia maneno ima kutoka kwa mkeo au kutoka kwa mtu asiyejulikana, akakwambia I love you too much. Mara nyingi huwa mnakimbilia kusoma hizi ibara zilizoandikwa kwa Kizungu, wala hamtizami utangulizi juu. Je, kuna bismillahi? Au katika maisha yenu mshapata kumuona mpenzi amemwandikia mpenzi mwenzake bismillahir rahmanir rahim I love you? Hiyo haijapata kuonekana message hiyo. Huyu baba yenu Mziwanda hajapata message hiyo, isipokuwa yeye kwa kuwa ana jiwe lake la msingi, na mnajua jiwe la msingi manake ni mke mmoja ambaye ndo unaye huyo, hapajengwi hapo, jengo ndo yeye. Sheikh Walidi, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, yeye amevuka baada ya kuweka jiwe la msingi kajenga, na ujengaji wake pia ni wa uchokozi, kwamba mimi yote haya yananikuta huko Manyema sijapata mke wa Kimanyema, yeye anao wawili, na mmoja ni mjumbe mwenzangu katika kamati ya wadhamini. Lakini alhamdulillah mjumbe huyo Mungu amemnusuru na hayo mnayoyasikia. Almuhimu, ikiwa kutakuwa na I love you ya kweli, na mimi ndio ninayoitaraji hiyo iwe, Basi iwe imeanza kwa bismillahir rahmanir rahim, I love you. Lakini cha kuwakumbusha ambacho naamini ni muhimu sana, usije ukakosea wewe ulieoa ukasema nakupenda sana. Mke hahitaji kupendwa sana, mke anahitaji kupendwa kweli. Kuna tofauti ma baina samai wal ardhi, baina ya unayempenda sana na unayempenda kweli. Unayempenda kweli mapenzi yanadumu. Unayempenda sana ni kama ngoma iliyokalala, yani imeanikwa juani, ukipiga itapasuka upesi kwa kuvuma. Ngoma ikivuma sana haikawii kupasuka, Waswahili wanasema. Sasa ile kupenda sana wala sio hoja. Hoja ni kumpenda kweli. Na mke uliyempenda kweli, endapo itatokea kasoro yoyote, iwe ya mapishi, wewe utakimbilia kwenye mkaa mbichi au gesi mbichi. Kama unampenda kweli, utakimbilia kwenye hiyo gesi mbichi, ndio kwanza imetoka Kilwa. Ili hali hakuna gesi mbichi, gesi ikishakuja mjini imeiva hiyo. Lakini pia mkaa unakuwaga mbichi na unatoa moshi. Kule ndio kwa kukimbilia kwa mtu unayempenda kweli. Lakini pia ikiwa wali haukuivya na wewe unauliza, mke wangu umenunua duka gani? Akikwambia kwa Mchaga huyo hapa, ndo maana. Unaona hivyo? Mchele mbovu haukubali kuiva kwa sababu katika duka la nani? La Jamali, huyo hapa Mchaga wenyewe ndio huyu. Hiyo ni ishara kwamba mkeo unampenda kweli, maanake kila kasoro unazifukuzia kwingine. Nafsi yako inakuwa haipendi mkeo atokewe na kasoro yoyote, na akitokewa kibinadamu na kasoro yoyote unaitafutia jaa la kwenda kuitupia. Hayo ndiyo mapenzi ya kweli. Lakini haya mapenzi ya kweli yanapatikanaje? Mungu amesema kwenye Qur'ani, aya imefika ikasema, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Mungu ameweka baina yenu, hayako kwako hayako kwake, yako baina yenu mawaddatan wa rahma. Sasa mnachotakiwa kila mmoja haya mawadda na ya rahma aya adapt, atabani kwa lugha ya Kiarabu, ayatabani yale mapenzi, mawadda na aliyoweka Mwenyezi Mungu na rehma aliyoweka Mwenyezi Mungu inaning'inia baina yenu, aya adapt, ayabebe, ayachukue, lakini ayapandikize. Mapenzi hupandikizwa, haji nayo mtu kutoka kwao, kwa sababu alikuwa hakujui. Asiye kujua hawezi kukupenda, kama ilivyokuwa asiye kujua hawezi kukuheshimu. Inabidi wewe uyachukue yale, unasikia sana maana, uyatie katika maabara ya kung'uta mkono wote. Sisemi mpaka umalize. Inshallah. Asante. Unaona bwana, mapenzi haya yanahitaji kuatikizwa, na namna ya kuyatikiza kwake ili yachipue na we baadaye uje kufaidika ni kwanza kabisa kumheshimu mkeo, Kwa mara ya kwanza umemuoa, sasa mmeanza kuwa pamoja, onesha heshima kubwa kwake. Ukimheshimu sana mkeo, hapo umepandikiza mapenzi na yeye atakuheshimu sana wewe. Wanaokosa kuheshimiwa na wake zao, chanzo chake wao wenyewe hawakuwa wamewaheshimu. Kakukuta muuni msela kama mimi, na yeye atakufanyia usela tu. Kakukuta mndava ndava, na yeye atakufanyia undava tu. Lakini akikukuta unamheshimu na umjali, hata kumwamsha unamuamsha kwa kumgusa ili akasali, sio unamtikisa, mguse. Unaona hivyo? Lakini pia takhayaru, Bwana Mtume anasema takhayaru linutfikum, hata chagueni kwa ajili haya ya matone. Hata huko kumgusa pia takhayaru, chagua pa kumgusa ili ajue kwamba mume wangu amenigusa. Sallu ala nabi. Ajue mume wangu ndo amenigusa, na aweze kutofautisha baina ya mguso wako na miguso mingine ya saluni, ya wapi ya wapi. Usione unamgusa vile kule saluni kwa nani, lakini ajue kwamba hivi ni vidole vya nani? Vya mume wangu. Wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab ibn Abdul Aziz, katika ujana wake kabla hajaingia madarakani, pale mjini kwao walikuwa imeenea inaitwa hadhihi mishyatu Umar ibn Abdul Aziz. Huu ni mwendo maalum wa Umar ibn Abdul Aziz. Watu walikuwa wanajua mishya, yani hata anakwenda kule Katumba Kisogo, watu wanamjua kwenye kiza, wanamjua yule Umar ibn, kwa ile mishya yake kwenda kwake. Kama nani? Kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayatakafau fi mishyatihi kaannama yanhattu min sababin irtaqa. Bwana Mtume alikuwa na mishia. Niko macho wewe. Bwana Mtume alikuwa na mishia. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah alivaa siku moja vizuri sana. Watu wakamuuliza, kwa nini umevaa vizuri sasa? Nimemvalia mke wangu. Wakamuuliza, unapo pa kushika? Maana Abdullah ibn Abbas tarjumanu al-Qur'ani, ni mtu wa Qur'ani. Umemvalia mkeo, unapo pa kushika? Anasema Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Ndio maana nimevaa hivi kwa ajili ya mke wangu. Kwa hiyo hata kumgusa, unapowagusa watu wengine namna yake, na ukimgusa ahli wako namna yake, ili ahli wako endapo ataguswa huko saluni au pale pengine popote, ajue kwamba mguso huu tofauti na ule. Hadhihi khilafu tilka. Hiyo moja. Lakini pia wanawake walivyo kwa maumbile yao na kwa mujibu wa istiqra walivyofuatiliwa na wataalamu wa kufuatilia mambo kama kina Sheikh Yusuf Kidago. Hivi alivyosema hapa, nikasema huyu mkorofi kweli, ana istiqra kali sana. Walivyofuatiliwa kina mama, usije. Lakini pia sio kufuatilia tu, hata ishara za Qur'ani na Sunna zinaashiria hivyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Haikamiliki imani ya yeyote katika nyinyi mpaka mimi niwe ndiye anayenipenda sana kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake na watu wote. Idhan, mwanamke ukimpenda usimpende kama mtume wala kama Mungu, mpende kwa kiasi chake. Na kina mama wakipendwa kweli kwa kiasi chao, 40% tu utamkuta subhanallah. Sikwambii yanayowakuta watu wazima. Sikwambii yanayokuta watu wazima. Mtu mwingine anakuja pale msikitini ananiambia shekhe wangu mimi, ananiambia mtu mzima mmoja, maana linamtokea jambo halijui kwa sababu hakupata hizi aya. Ananiambia shekhe wangu mimi bwana, mama watoto wangu ikitokea hivi basi anapiga makelele, ya Allah nakufa, ya Allah nakufa, ya Allah nakufa. Naambia sasa wewe sasa unastuka nini? Sasa anakuja kutafuta fatwa kwa shekhe ili mimi nimwambie sasa nifanyeje mimi. Kama unasikia mtu analalamika ya Allah nakufa, acha toka. Sasa unaendelea kumuua tu. Acha. Hizi hapo usiguse. Ya Allah nakufa. Kweli. Asante. Ya Allah nakufa, mwache toka. Unaona hivyo? Sasa jamaa yeye akanambia, shehe, huwa siwezi kutoka. Naambia basi endelea hivyo hivyo. Unaona? Sasa haya maneno ya kituzima tuzima, lakini nyinyi mngali watoto wadogo Haya yatakuja kama alivyosema Shekhe Kidago baada ya miaka 10 hayo. Na kishawahi kupata watoto wawili, ndio utasikia ene, utakuja kukumbuka Jongo alisema, yule baba yangu yule alisema kwamba kumbe kuna mipigo hii. Lakini baada ya miaka 10, kwa sababu haya hayatokei kwa wachanga wachanga.
Au utaenda kumwambia mwenyewe nyumbani.
Unasikia bwana? Sasa kwa hiyo muda umeshakwisha, ndo ghasia hizi zinazofanyiwa. Walabibu takfihi alishara, lakini ole ole wako binti, usimpende kama Mwenyezi Mungu na Mtume, mpenge kwa asilimia. Unasikia? Kwa asilimia 100 ambayo sizidi juu, iwe ya kutoka chini asilimia 30, 40, lakini kama utampenda kweli nani. Lakini pia jambo la mwisho, waheshimu hawa, huyu mkweo muheshimu sana. Ukiheshimu sana huyu, unaona hivyo, ukikorofishwa huyu ndio itakuwa ngao yako, kwa sababu lazima tu itatokea siku kiubinadamu utakorofishwa. Sasa huyu ndio ngao yako na atakuwa ndio msemaji wako. Kwa sababu ya nini unamheshimu sana? Atakuwa anakukatalia sema, baba huyu namna alivyo, tabia yake, akiniona mimi anavua viatu. Maana kuna watu wengine wallahi namna wanajua kukutana wakwe zao, mkwewe yule pale anavua na kanda mbili, anavua hapa afu anakwenda kumwamkia mkwewe. Hey, watu hapo nani. Sasa na wewe mheshimu sana huyu. Huyu lazima na kichwa chake laini atadanganyika. Unaona hivyo? Akishadanganyika anakuwa ndio ngome yako. Unaona hivyo? Ndio maana wazee wa zamani katika kukabidhiana watoto hawa wanaoana wanasema madogo madogo malizeni, makubwa njoo tushirikiane kuyatatua. Lakini pia lazima uwe na wewe una mzee wa kukabidhiwa. Maana ndoa kama hii hapa hii haifai kukukabidhi wewe. Kukabidhi wewe mke haifai. Akabidhiwe mzee wako, babu yako, babu yako mkubwa, nani ndo anakabidhiwa mke huyu? Ndio watu walikuwa wanafanya zamani. Ataelewa si namwambia huyu hapa anokabidhi. Kwa hiyo kiasi cha mapenzi ya kweli, lakini kiasi yanatosha. Kwa sababu ukimpenda mkeo 100%, akibadilika utaanzia wapi baadaye? Hayo ndio tunapataga tabu sisi pale katika mahakama ya kadhi. Mtu kampenda bibi mmoja, kampenda mumewe kwa 100%, na huyo bibi ana uwezo mkubwa sana wa kifedha, Anafanya kazi nzuri, ana viwanja vingi, ana majengo mengi na yote hayo mkewe. Unasikia bana? Kwa hiyo ongea naye. Kwa hiyo yule bwana fundi la kulaghai, kalaghai, kapata mpaka password zote, kenda benki kakomba kila kitu. Ndio hiyo tabia ya kumpenda mtu mia kwa mia hiyo. Unaona hivyo? Na baadhi ya viwanja yule bwana kauza. Unaona hivyo? Na baadhi ya nyumba kauza. Ni hasara ya kumpenda mtu mia kwa mia. Mwanadamu ni kiumbe wa kubadilika badilika, mpende kwa kiasi ili akibadilika na wewe upate pa kuanzia maisha upya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mujibu wa mamlaka nilionayo, shughuli imeishia hapa.